Karibu katika sehemu ya 7 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 6, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Lakini kama bado hujagusa alama kusubscribe, unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Tulipokuwa tumeishia katika episode ya 6 ni mara baada ya kushuhudia Mwamba amekwisha kuiba muhuri wa kifalme na moja kwa moja maadui tayari wanao mkononi mwao. Na kabla tujaenda mbali zaidi, nikukumbushe tu kwamba kila unapogusa alama ya kulike na kila tunapofikisha like 100, basi ndipo episode inayofuatia inakwenda kutoka kwa haraka zaidi. Okay, tunasonga mbele. Sharti la dawa aliyokuwa amepewa bidada ni kwamba inatakiwa kuchukuliwa mara 7 ili iweze kuondoa kabisa ugonjwa wake, na Mwamba akakabidhiwa kwa awamu ya kwanza na kuambia kwamba akamnyweshe bidada, kisha akawa ameacha ule muhuri wa kifalme katika eneo hili la majambazi. Na Malkia alimueleza wazi mfalme kwamba kuna uwezekano maamuzi ya General Choi yalikuwa ni sahihi kabisa, lakini yeye alishindwa kumuelewa vizuri. Ikabidi mfalme aweze kufikiria na kuna kitu aliweza kugundua. Upande wa pili, mara baada ya bidada Yusuf kuweza kunywa ile dozi, moja kwa moja hali yake ikaanza kurejea na hapa anaendelea vizuri kabisa, lakini kumbuka kwamba anatakiwa kunywa mara 7 ile dozi na hakuna sehemu nyingine ya kuweza kuipata isipokuwa kule katika upande wa pili wa maadui. Usiku wa leo General Choi alitimba katika jumba hili la kifalme kisirisiri na aliweza kukutana na yule mwanamke ambaye tuliweza kumuona siku za hivi karibuni akishirikiana na huyu mjomba mtu, na kitu ambacho kilikuwa ni hatari zaidi. Lakini huyu mama ameonekana kuwa ni mwaminifu sana katika ufalme na alikuwa akijaribu kumchimba Mwamba kwamba lini anatarajia kurudi katika ufalme, lakini Mwamba akasema kwamba kwa sasa anachokitazama ni juu ya afya ya bidada pekee, kisha akawa anaondoka katika eneo hilo. Bidada Yusuf akiwa amejiegama katika mabega ya Mwamba huku hali yake inaendelea vizuri kiasi chake, akawa anasema kwamba nimepiga mahesabu vizuri na kugundua kwamba ule mlango umekwisha kufunguka, hivyo hutafunguka tena mpaka miaka 6 mpaka 7 iweze kupita. Kwa hiyo ni vyema tukatumia nafasi hii, mimi natakiwa kurudi katika dunia yangu. Siku ya leo katika kikao cha wakuu wa nchi, Mwamba Kai akazungumzia kwa kusema kwamba kama muhuri wa ufalme haupo, maana yake ni kwamba hatuna ufalme kuanzia sasa hivi. Bila shaka yoyote mtu mwenye muhuri ndiye anastahili kuwa mfalme, lakini mfalme akapinga kabisa jambo hilo na kusema kwamba mimi muhuri ninao na sijapoteza muhuri wangu. Lakini akaulizwa, tunaomba utuoneshe muhuri wako ambao hujapoteza. Mfalme akasema haina shida, atakwenda kuonesha muhuri wake. Jambo hili likawa ni gumu kweli kweli. Upande wa pili wale wapambe wakatimba moja kwa moja mpaka kwa mjomba mtu. Hapa akaanza kumuuliza, je, muhuri bado unao? Akasema muhuri ninao, ni swala tu la muda, nitakwenda kuonesha rasmi na mimi nitakuwa mfalme katika eneo hili. Manuele bado kila wakati aliendelea kuwapeleleza hawa watu na kila wanachokipanga basi alizidi kukifuatilia kwa umakini zaidi. Kama ilivyo ada, Mwamba General Choi akatimba tena katika eneo hili la maadui zake, na hapa alikuja kuchukua dawa kwa awamu ya pili. Kumbuka kwamba dawa ile inatakiwa kuchukuliwa kwa awamu 7, lakini siku ya leo alimkuta mpaka Mwamba Kai ambaye mara nyingi anamtamanigi sana huyu jamaa. Lakini pia ule mtaji ile anayefahamika kama Chio ambaye aliombwa msaada na huyu anko ili aweze kumkamata General Choi, basi moja kwa moja naye alikuwepo katika eneo hili, akawachukua walinzi wake na moja kwa moja wakavamia katika ufalme. Mfalme alikasirika sana kuona tukio hili, kisha akawa anaalika walinzi wake waweze kumshambulia huyu jamaa, ila ajabu ni kwamba alishangaa hata walinzi wake wamesimama upande wa huyu jamaa. Wakati General Choi anasubiria kupewa dawa kwa awamu ya pili, basi jitokeza mwanajeshi mmoja kuleta ripoti na kusema kwamba wamekwisha kuteka ufalme na kila wanajeshi wote wa ufalme wako katika mikono yao. Hili kitu kilimkera sana General Choi, akajikuta amechomoa upanga wake na moja kwa moja akamnyoshea Kai. Lakini kabla hajafanya jambo lolote lile, akaambiwa kwamba ukituua sisi ujue kwamba umeshampoteza bidada Yunsu. Kwa amua wewe kitu ambacho unaweza kufanya. Kama uko tayari kutupoteza sisi ili na bidada aweze kufa sawa, lakini kama uko tayari kutuacha sisi tufanye mambo yetu ili bidada aweze kupona, it's okay pia. Kwamba General Choi akawa amekubaliana na wao na kusema kwamba mtauchukua ufalme na kila kitu, haina shida, lakini nataka muagize watu waweze kumchukua mfalme na malkia kwa usalama kabisa, watoe katika eneo lile, na tuko tayari kuachia ufalme wenu. Lakini Mwamba akaahirisha kabisa mpango wake, akasema kwamba nitakwenda kumfuata mimi mwenyewe mfalme na malkia, nitawatoa katika eneo lile la ikulu, lakini na kuachia bidada Yonsu, unatakiwa kumtibia na uhakikishe yuko hai, lakini pindi nitakapogundua bibi bidada amepata shida, basi nitakutawanya wewe na ufalme wako mzima. Mwamba anaujua sana ule moto wa General Choi, moja kwa moja ikabidi kutoa ile dawa itakayokwenda kumtibia bidada. Kumbuka kwamba hii itakuwa ni awamu ya pili, itabakia awamu 3 mpaka 7. Katika ufalme, msaidizi wa karibu sana wa General Choi anayefahamika kama Manuele, moja kwa moja alizidi kwa komandi wanajeshi na kusema kwamba waendelee kushambulia kuhakikisha kwamba wanaondoa waasi katika eneo hili, lakini waasi walikuwa ni wengi na waliwazidi nguvu. Mwisho wa siku akaamua kwamba waweze kutoroka katika eneo hilo. Dakika za mwishoni General Choi akawa ametimba katika maeneo hayo, na hapa alikuwa shakweli bana. Mwisho wa siku akafanikiwa kuwakomboa malkia pamoja na mfalme. Rasmi ikatangazwa kwamba ufalme kuanzia leo uko chini ya mjomba wa mfalme. Hasa yule mzee mtaji ile alikuwa ametoa msaada kwa lengo la mjomba mtu kuweza kuchukua huo ufalme. Bana, siku ya leo alikuja kudai fadhila zake kwa mjomba, lakini ajabu ni kwamba mjomba alikuwa amekasirika sana na akamtia bisu na kumwambia kwamba msaada wako umekwisha na nguvu yako imeisha pia. Kama walivyosema wahenga, pata pesa tujue tabia yako. Eh bwana, mjomba alikuwa na majigambo kama yote, mpaka Kai aliyekuwa amemsaidia akawa anamuita kwa dharau na kumwambia kwamba nataka tufanye dili katika maisha yetu, nisaidie kusafisha takataka zote katika huo ufalme, alafu mimi nitakupatia bidada ndani ya siku 3. Najua kwamba unatamani kuingia katika dunia ya mbingu na bidada ndio ufunguo wako, kwa mimi nitakupatia bidada. Bidada Yesu baada ya kuamka tu katika ndoto zake, moja kwa moja akawa anamwambia jamaa kwamba anahitaji kuipata ile notebook tena kwa mara nyingine, lakini jamaa akamwambia kwamba ni hatari sana kuwakaribia watu wale kutokana na hali iliyopo wakati huu. Tena General Choi akaongezea kwa kusema kwamba kila kitu kiko katika plani na mambo yote ameshaweka sawa, na kitu cha kwanza kabisa ambacho anatakiwa kuanza nacho ni kuhakikisha kwamba afya ya mfalme pamoja na malkia inakaa vizuri. Hasa ni kweli kabisa mfalme ameweza kutolewa katika ufalme, lakini ajabu ni kwamba Kuna ujumbe alikuwa ameuacha kwa kusema kwamba nataka mjomba uongoze ufalme huu kwa muda kidogo, kisha nitarudi tena kukikalia kiti changu. Sasa hii kitu ikawa inawastaajabisha sana kwamba kumbe mfalme alikuwa anajua kila kitu kitakachokuja kutokea. Imekaje? Daktari wa mfalme aliweza kufanikiwa kuitengeneza sumu inayofanana na sumu ambayo bidada alikuwa amepewa. Sasa hapa shughuli ilibakia moja tu, kutengeneza dawa ya kuitibu sumu hiyo, kwa sababu alishtukia kwamba endapo akazidi kumtegemea mjomba mtu atawatumia sana katika udhaifu huu wa kutaka dawa, na siku moja atakuja kuwafanyia kile anachokitaka yeye. Kwa hiyo akawa anahangaika kutafuta dawa ambayo atakwenda kuitumia wao kama wao. Kitu cha kustajabisha ni kwamba General Choi siku ya leo alimbeba bidada Yonsu na moja kwa moja akampeleka kwa Kai. Kai alifurahi kweli kweli kumuona bidada, na bidada akasema kwamba nimepiga mahesabu vizuri, nimegundua kwamba tarehe hizi ndo tarehe za geti kuweza kufunguka, kwa hiyo tunatakiwa kusafiri kuelekea dunia yetu. Lakini akaongezea kwa kusema kwamba kuna kile kitabu ambacho alikuwa amenipatia mjomba mtu, kina ukurasa mwingine ambao hakunipatia. Ule ukurasa unatakiwa sana ili kuweza kufanikisha safari yetu. Mwamba alivyo na tamaa ya kuingia mbinguni akaahidi kwamba atakwenda kuiba kabisa huo ukurasa amletee bidada. Upande wa pili kuna sehemu ambayo mfalme alikuwa amehifadhiwa, lakini akahakikishiwa kwamba hapa ni sehemu salama zaidi na walinzi wake. Wakamwambia kwamba yeyote mwenye shida atakuja kutatuliwa katika maeneo haya haya. General Choi akiwa ameambatana na Kai, lakini pia akiwa ameambatana na bidada Yonsu, akatimba katika jumba hili la mfalme mpya, na moja kwa moja bana Kai akaanza kusema kwamba nataka dawa ya kuweza kumtibia bidada yote iweze kutolewa. Mfalme akawa anatabasamu tu na kucheka, kitu ambacho kikamkera sana General Choi ambaye alimfuatilia mfalme na kisha akamwambia kwamba hivi unatufanyia masiala kwenye uhai, si ndio? Jamaa akazidi kucheka kwa dharau akisema kwamba hata ile dawa mliokuwa mnaitumia isingetumika kwa siku 7, ingeendelea kutumika na kutumika na kutumika kila wakati. Yaani mngekuwa mnakuja kwangu kila siku. Kiufupi ni kwamba dawa kamili kabisa ninao hii hapa na inatumika mara moja tu. Na akamwambia kwamba nitakupatia dawa lakini kwa sharti moja tu. Kwa sababu watu wote wanaamini kwamba wewe ni mtu kutokea mbinguni na unaweza kutabiri jambo lolote likatokea kama lilivyokuwa. Nataka utoe utabiri feki na kusema kwamba mimi ndiye mfalme ambaye nitakuja kuwa mwema zaidi, lakini pia tuungane katika utawala huu. Bidada amepewa sharti moja tu, sijui atachagua njia ipi. Lakini upande wa pili wanaonekana hapa watu wakiwa wanaendelea kujadili ni kwa namna gani wanaweza kutengeneza muhuri mwingine kabisa wa ufalme ambao mfalme atazidi kutumia. Lakini huyu mzee akasema kwamba ule muhuri hautengenezwi tu kama kutengenezwa, bali unatengenezwa katika utaratibu maalum na ule muhuri ni mmoja tu. Bidada akawa tayari amekabidhiwa ile sehemu ya pili ya ile notebook, lakini alipoweza kuitazama akaja kugundua kwamba ile sehemu ya pili ya notebook ilikuwa na ujumbe ambao ulitumwa na yeye mwenyewe, kwa sababu hata mwandiko ni wa kwake yeye mwenyewe. Sasa haelewi aliandika lini na imekuwaje ujumbe anaokuta katika dunia hii. Bahati mbaya ule ujumbe umeandikwa kwamba kila wakati anatakiwa kumtunza sana huyu General Choi, kwa sababu kila wakati madhara na hatari inamkaribia huyu General Choi, na mtu pekee wa kuweza kumlinda ni yeye bidada. Alipoamka tu mapema na alfajiri, moja kwa moja akatimba kwa mjomba mtu na akamwambia kwamba nataka umlinde General Choi kwa kadri unavyoweza, kwa sababu kama ukiweza tu kumlinda mimi nitakufanyia chochote unachokitaka katika maisha. Oh, mwamba alikuwa anajeuri kweli kweli, akamwambia kwamba unataka hivyo, hujui tu kitu ambacho nimemfanyia mtu wako. Kumbe bana, upande wa pili mwamba General Choi alikuwa amefungiwa katika chumba chake na vikawekwa vilipuzi vingi sana kwa maana ya mabomu. Alafu akampa sharti moja tu bidada, anakuambia kwamba nataka nikuoe. Akaambiwa kwamba ukikataa basi Choi Yang atakwenda kufa mapema tu. Bidada ikabidi kukubali kuolewa na huyu jamaa mjomba mtu. Eh bwana, ghafla tu mwamba akawa amefunguliwa katika kile kifungo alichokuwa amefungiwa na vilipuzi vyote vikaweza kutolewa. Muhuri mwingine umeweza kutengenezwa na mfalme alikuwa anaupokea siku ya leo. Sasa rasmi atakwenda kuanza kutawala, lakini ajabu ni kwamba kutakuwa na mihuri miwili katika ufalme. Kesho yake tu bana, mwamba akawa anapokea taarifa kutokea kwa yule mwanamama kwamba mfalme anakwenda kumuoa bidada Yesu. Mwamba haamini kabisa yale anayosikia kuhusiana na bidada Yesu, eti anataka kuolewa na yule mjomba mtu. Imekaa vipi hii kitu? Sasa akataka kuondoka katika eneo hili, lakini huyu mama akamzuia na kumwambia kwamba anatakiwa kubakia katika eneo hili daima. Huku katika ufalme mambo yashaanza kunoga. Upande wa pili bidada anaonekana akiwa tayari amevalia mavazi ya kimalkia na moja kwa moja anakaribishwa katika eneo hili, na mwamba anajigamba kwa kusema kwamba nimepata mke kutokea huko katika mbingu. Wenzangu wanasemaga mtu ni mrembo kama malaika, lakini mimi nimempata malaika mwenyewe kabisa kutokea mbinguni. Nashukuru sana kwa kukupata mke wangu. Nyakati za jioni wakiwa wameketi kwa pamoja, basi akaanza kumuuliza bidada na kumwambia kwamba ile barua na ile karatasi upande wa pili ilikuwa imeeleza kitu gani. Kumbuka kwamba hawa hawajui kabisa maandishi ya kizazi kipya, bali huyu bidada ndo anaelewa. Bidada akamwambia kwamba anahitaji unipatie kwanza vile vifaa vyangu vyote vya kiafya, lakini kabla hata hajaendelea kuzungumza, ghafla tu General Choi akawa ametimba katika maeneo hayo. Alianzisha varangati, walinzi walichakaa kweli kweli mbele ya mfalme, na moja kwa moja akamkaribia bidada, na hapa akagundua kwamba bidada alikuwa ameolewa kwa sababu tu ya kumlinda mwamba General Choi. General Choi aliwaka kweli kweli na almanusura aweze kumwangamiza mfalme, lakini bidada akamzuia na kumwambia kwamba asijaribu kumuua mtu huyo, ni muhimu sana na kuna vitu vya muhimu sana vinatakiwa vikamilike kwa wakati huu. Mwamba akamwambia hata kama unaolewa naye sitaki mje mfanye kitu chochote kile, na mimi ndo nataka nije kukuoa wewe. Ah, jamaa akawa amefunguka makubwa ya moyo wake. Bidada hakuamini kabisa kuyasikia maneno hayo kutoka kwa mwamba, kisha akamwambia kwamba natakiwa nibakie kwa sababu kuna ukurasa ambao bado huyu mfalme ameuficha, hajataka kunionesha, nataka anioneshe ukurasa huo. Lakini General Choi akamwambia kwamba muda unazidi kuisha wewe kurudi katika dunia yako, lakini bidada akasema kwamba nitaendelea kusubiri mpaka nitakapoona ukurasa huo, kisha nitarudi katika dunia yangu. Mjomba mtu akawa amekasirika sana kwa kitendo alichoweza kukiona mbele ya Macho yake eti mpenzi wake anakumbatiwa. Ah, hii kitu ilimkela sana. Akaenda kuchukua ule ukurasa wa mwisho kabisa ambao bidada alikuwa akiusubiria, akaenda akaupiga moto. Alafu akawatuma wajumbe wake moja kwa moja mpaka kule katika maficho ambako mfalme alikuwa ameenda kujificha. Kisha akamwambia kwamba siku ya kesho ninawaalika katika ufalme kwa sababu kutakuwa kuna ndoa yangu kati yangu na bibi Yonsu. Yeah, unadhani harusi itakuwaje? Tutakula ubwabwa kweli au itakuwaje? Mambo yataharibika ama yataendelea? Basi tukutane katika episode inayofuatia. Nikukumbushe kwamba tunapofikisha tu like 100 basi natoa episode inayofuatia. Na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe unaweza kufanya hivyo mapema, unaweza kucomment makopa kopa, basi tutakumetisha sana. Twende kazi katika episode inayofuatia hii hapa.